Tazungumzia habari ya sadaka bora. Nini jamani? Asante, mke wangu awasalimie ili akaketi. Asante sana.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nikupe hongera kwa kuja nyumbani mwa Bwana. Niwapeni hongera kwa ibada nzuri na uwepo wa Mungu.
Ni mzee.
Na mumewe ni mzee.
Akamwambia, kamwite.
Akamwambia, kamwite.
Naye alipokwisha kuitwa,
Naye mzee alipokwisha kuitwa,
akasimama mlangoni,
akasimama mlangoni,
akasema, panapo wakati huu mwakani
akasema, panapo wakati huu mwakani
utamkumbatia mwana.
utamkumbatia mtoto.
Akasema, la,
Akasema, la, bwana wangu,
bwana wangu, wewe mtu wa Mungu,
wewe mtu wa Mungu,
usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Yule mwanamke akachukua mimba,
Yule mwanamke akachukua mimba,
akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani,
akazaa mtoto wakati huo huo mwakani,
kama Elisha alivyomwambia.
kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia, nitasema na wewe kwa habari ya sadaka bora. Na najua kabisa baba yenu ni mtu ambaye amezungumza sana habari ya somo la sadaka. Lakini nakuomba sana, nipe nafasi katika moyo wako niseme na wewe walau kidogo kwa habari ya sadaka bora. Sadaka bora hufungua milango ya baraka katika maisha yako. Nisikilize, sadaka bora hufungua milango ya baraka zako wewe mwamini. Lakini nitakusimulia ni kwa vipi sadaka bora huweza kufungua milango ya baraka katika maisha yako. Na kuomba unifuatilie hatua kwa hatua. Nimezungumza au tumesoma maandiko ya msingi kwa habari ya mwanamke huyu Mshunami, na sehemu niliposoma pamoja na msomaji aliyekuwa ananisaidia ni sehemu ambazo nilitamani nikazie, kwa sababu humo ndimo kuna muujiza uliotokana na sadaka bora ya mwanamke Mshunami. Naomba unisikilize kupitia andiko hili la msingi. Kuna mambo mawili natamani kuzungumza, haiko sawa sawa, hailingani na sadaka, lakini ni masomo mawili muhimu ambayo nataka kuelekeza kwanza kwa wanandoa, somo moja, lakini somo la pili nataka kuelekeza kwa watumishi kama mimi, wachungaji, na hasa wachungaji wanaoibukia. Nisikilize, niseme kwanza na wewe mwanandoa kupitia kwa huyu mwanamke Mshunami. Enyi wanandoa, ninawasihi kabla sijaenda kwenye sadaka ya huyu mwanamke Mshunami, jifunzeni somo hili muhimu kutoka kwa mwanamke Mshunami. Nilipokuwa nasoma andiko hili, mambo haya mawili yakaja kwanza katika mawazo yangu na zikanikamata moyo wangu sana. Nikaona kuna msisitizo hapa kwamba niseme hata kwa kifupi sana na wanandoa kupitia huyu mwanamke Mshunami. Huyu mwanamke Mshunami anaonyesha kabisa kwamba ni mama ambaye anaheshimu sana ndoa yake.
Na natamani niwaambie wana TAG Maranatha na watu wengine wanaonisikiliza, lipo somo zuri sana linalohusu masuala ya ndoa kupitia kwa mwanamke huyu Mshunami. Katika kuheshimu ndoa yake, alijua kushirikisha jambo kwa mume wake, hakutaka kufanya mwenyewe, hata kama ana pesa, hata kama ni mwanamke wa nafasi. Maana tunaambiwa ni mwanamke wa nafasi na uchumi wake bila shaka ni mzuri. Hakutaka kumkaribisha mtumishi wa Mungu peke yake. Lakini ukitazama kama tulivyosoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 17, tunamwona huyu mwanamke akimgeukia mme wake kwa lile ambalo limeingia kwenye moyo wake kuhusu mtumishi wa Bwana, akimwambia, hani, mme wangu mpenzi, huyu mtu anayepitaga hapa kila mara ni mtumishi wa Mungu anayempenda Mungu. Nafikiri ingekuwa vyema tukaandaa chakula, awe anapita hapa anakula chakula, aende kwenye utumishi wake. Mume wake hakumkatalia, lakini akamgeukia tena. Sadaka ya pili, chakula ni kitu cha kwanza, lakini sadaka ya pili akamwambia anatokaga mbali huyu mtumishi wa Bwana. Mimi nafikiri tumjengee chumba hapa kama kituo cha kupumzikia wakati anaposafiri kupeleka injili anakokwenda, afike hapa kwenye hiki chumba apumzike. Tuweke meza, tuweke taa, tuweke kitanda ili akija apumzike. Yule baba akasikiliza mawazo ya mke wake, na inawezekana akatafiti huwa anaendaga wapi huyu mtumishi na anatoka wapi, akajua ya kwamba ni mtu mwema, ni mtu wa Mungu. Akamwambia mke wake, niko tayari tufanye hivyo. Nasikilize mtu wa Mungu, sadaka mbili za mwanamke Mshunami zikamgusa sana huyu mtumishi wa Mungu. Wakawa wanapita wanakula, wakawa wanapita wanapumzika pale. Mtumishi huyu wa Bwana, kuna kitu ambacho nimekiona ndani mwake ambacho nataka kusema kama mtumishi wa Bwana, kama kiongozi wa Bwana katika jimbo la Tabora Kati, na natamani wachungaji wote waige kupitia kwa huyu mtumishi wa Mungu Elisha. Hakutembea mwenyewe, hakutembea mwenyewe. Ingekuwa tunasoma skendo mahali hapa, kila mara alikuwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Kwa hiyo alipoingia nyumbani kwa Mshunami hakuwa na shida, hakuwa na tatizo, wala mume wa Mshunami hakuwa na mawazo mabaya juu ya mtumishi Elisha, maana wako wawili. Sema amina. Nataka niseme nini? Nataka niseme wachungaji, kama nilivyosema na wanandoa, wachungaji mnaoibukia pamoja na wachungaji wa zamani, usitembelee nyumba za watu peke yako, nenda na Gehazi. Kama Gehazi hayupo, nenda na mzee wa kanisa, ili injili iendelee kuheshimiwa na utumishi wako usitiliwe shaka na mwanamke au na mwanamume yoyote. Mtu mmoja aseme amina. Sijui kama ujumbe huu unaeleweka. Mwanandoa, kile unachotaka kufanya mshirikishe mke wako. Kile unachotaka kufanya mshirikishe mme wako. Mkubaliane, mfanye kwa pamoja. Baraka zikianza kuja ziwajie wote wawili na mme wako, ziwajie wote wawili na mke wako, kwa sababu mmeshirikiana. Semeni amen. Yaani nimemtazama Elisha nikasema, wow, Ni aina ya wahubiri wa kuigwa. Alikuwa na Gehazi kila kituo, hakwenda peke yake. Hata mwanamke Mshunami alivyomfuata kwa sababu ya tatizo, Gehazi alikuwepo pale kwenye nyumba. Gehazi alikuwepo. Gehazi ndiye alitoboa siri kwamba huyu mwanamke hana mtoto, ndio hitaji lake kubwa. Kwa hiyo alipoitwa hakukuwa na mashaka. Lakini imagine, fikiria kama Elisha ndiye alikuwa kwenye kile chumba mwenyewe, akamwita mwanamke Mshunami, anamshukuru umeniandalia chakula, anamshukuru umenitengenezea chumba hiki, nimepumzika vizuri. Una shida gani nikuombee? Una shida gani nimuite Bwana akusaidie? Mume wake angeshapata mashaka kwamba mke wake anachukuliwa na mwanaume mwingine. Elisha alilinda Injili, Elisha alilinda utumishi wake. Lazima tulinde utumishi wetu. Sema amina, amina. Nenda ukanywe chai mchungaji kwa washirika pamoja na Gehazi. Amen. Pamoja na nani? Na Gehazi. Heshimu utumishi wako. Heshimu utumishi wako ili utumishi wako udumu salama na kanisa lidumu salama. Amen. Nimemaliza kusema kwa hao wawili ambao nimeguswa kwamba niseme. Sasa naomba turudi rasmi katika somo letu la msingi la sadaka bora. Ni kweli sadaka bora humfungulia muamini baraka za aina mbalimbali katika maisha yake kutoka kwa Bwana. Naomba nikutajie baraka za aina tatu ambazo sadaka bora hufungua. Na ninapozungumza sadaka bora, si hizo walipokuwa naimba, tukasikiliza walivyokuwa naimba, kupanda milima sijui nini nini. Mimi haraka nikasema wamepanda milima sana hawa, kwa sababu ukiangalia nguzo hii ni pesa, ukiangalia sakafu hapa ni pesa, ukiangalia kule juu mmeanza sasa kujiandaa kwa ajili ya upauzi ni fedha, na huko ni kupanda mlima. Wamejifunga watu wa Maranatha, wameacha haki zao kuvaa nguo nzuri ili kazi ya Mungu ifanyike, na bado mtaacha. Hizo ndizo zinazoitwa sadaka bora. Lakini mnatoa mafungu ya 10, mnatoa sadaka za kuheshimu madhabahu na sadaka zingine. Nataka nikwambie hizo sadaka ukizitoa kwa moyo wa kupenda na kwa furaha na kwa amani, sio kwa manunguniko, sadaka hizo Mungu akizitazama akafurahi. Waliofungwa tumbo zao za uzazi kama mwanamke Mshunami, Bwana atatazama hizo sadaka. Elisha alivyofurahia sadaka ya chakula kila anapopita pale, sadaka ya chumba na kitanda kizuri na taa, akaguswa, nikuombee nini? Hata tusipokuombea kwa bahati, kwa sababu hatujui, yupo malaika anayekagua utoaji wako. Yeye ni mwaminifu, ataenda mbele ya Baba wa mbinguni, atasema mwanamke huyu ni mwaminifu, mwaminifu kwa ibada, mwaminifu kwa utoaji. Mwanamke huyu tumbo lake la uzazi limefunga. E Bwana, mkumbuke mwanamke huyu sasa. Habari zako zitakapofika kwenye meza ya mzee wa siku, Mungu wetu muumba mbingu na nchi, sikiliza habari hizo zikifika, atatumwa malaika, nenda kamwambie mwanamke huyu, nenda kamweleza akilala usiku kwenye ndoto, wakati kama huu ninaenda kumbarikia mtoto wa kiume, wakati kama huu ninaenda kumbarikia mtoto wa kike, wakati kama huu nitamtokea. Sema amina. Wangapi wananielewa? Sadaka Niliyotumwa kusimama Maranatha, ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele yenu. Miaka sijui mingapi, 10 ambayo nimekuwepo Tabora, sijawahi kusimama kama ibada ya mahali pamoja. Labda nimesimama kwa matukio mengine, lakini naomba nikutabirie kwa ajili ya sadaka zako bora. Pokea mkulima, pokea machinga, pokea kwa jina la Yesu. Sema napokea. Sema napokea. Mimi napokea. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nataka nikwambie, Mungu hawezi kula sadaka zako haache kukubariki. Atakubariki, atakuokoa na magonjwa, atakubariki, atakuokoa na maadui, atakubariki, atakuokoa na vita mbalimbali, atakubariki. Bwana achilia baraka kwa ajili ya maisha yao. Hapo ulipo, sikujui kwa jina, lakini aliye juu anakujua, anakufahamu. Sijui kuna mtu kama ananielewa hivi. Unanielewa hivi? Ota ndoto, unampakata mtoto wa kiume, unaamka asubuhi hayupo, lakini wewe ni uhitaji wa mtoto wa kiume. Bwana akupe kwa jina la Yesu. Alitoa sadaka mbili huyu mwanamke pamoja na mume wake. Sadaka ya kwanza chakula. Jamaa akafurahi, umetubariki namna hii, chakula, kiti cha kupumzikia na meza. Sasa amekamilisha yote hivyo. Elisha akasema, umetuhudumia namna hii, Bwana wangu atakufanyia. Ukiomba juu kwa baba au kwa mfalme anayekutawala atakufanikisha. Unahitaji nini ili niombe upewe vitu hivyo? Sikiliza, Gehazi akasema hitaji la mtoto, lakini kuna fumbo. Huyu Mshunami akamwambia mtumishi wa Mungu, usimdanganye. Alikuwa anaona muda umepita, umri umepita wa baba, umri umepita pia, inawezekana kwake. Hili linawezekanaje? Mbona kama ni kudanganywa? Lakini yeye aliongea kinabii, usinidanganye mtumishi wa Bwana. Maana alikuwa haoni huyo mtoto kupatikanaje, lakini haoni huyo mtoto kuishi. Na kweli uko mbele ya safari. Ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 37, Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 37, utakuta story ya kwamba mtoto amepatikana, wakashangilia sadaka, nguvu ya sadaka au matokeo ya sadaka bora, wamempata mtoto wakashangilia. Lakini siku moja wakiwa kwenye shughuli zao za kawaida, yule mtoto amekuwa sasa anatembea, akaanza kulia, naumwa kichwa, naumwa kichwa, naumwa kichwa. Akakimbizwa kwa baba. Sisi wa baba ndio hivyo saa nyingine. Akamwangalia mtoto, akamwangalia mtoto, akasema labda anahitaji zile soft hands za mama. Akasema hebu mpeleke kwa mama. Mama akimpetipeti mtoto atakuwa mzuri labda. Kapelekwa kwa mama na mtoto akalia kichwa, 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 akakata roho. Biblia inazungumza alipokata roho yule mtoto, mama hakutaka kusema tumpeleke tena kwa baba. Yeye mama alibeba mtoto aliyekata roho akapeleka kitandani kwa mtumishi wa Bwana huyu huyu ambaye ndiye alimwombea akisema, nilimwambia usimdanganye, sasa ameniletea msiba nyumbani kwangu. Akamlaza mtoto amekata roho, akamweka pale, alafu akasema, baba, ninaomba unipe mfanyakazi moja nipelekwe haraka kwa mtumishi wa Bwana Nabii Elisha. Nifanye historia ndefu kuwa fupi. Farasi punda akaandaliwa, wakaondoka hima hima. Lakini nabii alipoinua macho akamwambia mtumishi wake Gehazi, yule mwanamke Mshunami, keti hapa, njoo. Akamwangukia mtumishi wa Bwana miguuni, kumkamata miguu. Gehazi, Najua mambo ya mabodyguard yalianza tangu zamani. Jamaa anafahamu kazi yake, akamshika huyu mwanamke, unataka kumfanya nini bwana wangu? Anataka kumvuta. Elisha akamwambia Gehazi, tulia, simama hapa hapo. Huyu moyo wake ni mzito sana, mwache, mwache, mwache miguuni pangu. Mama, sema shida yako ni nini? Anasema si nimekuambia usinidanganye. Sasa yule mtoto amekufa, amefariki. Nini amefariki? Njoo Gehazi, chukua fimbo, tangulia ukamwekee mtoto yule fimbo kutoka usoni mwake mpaka miguuni. Nenda mama na Gehazi. Akasema mimi sitoki hapa. Sio Gehazi alinipa mtoto, ni wewe. Mguu kwa mguu mpaka maiti ilipolala. Mimi mambo ya Gehazi hapana, tumfuate. Gehazi akafika akaweka fimbo, kweli hakuna kilichotokea mpaka mtumishi wa Mungu Elisha alipofika akajifungia kwenye mlango, akajilaza juu ya maiti akimlilia Mungu. Kumbuka sadaka bora ya mwanamke huyu, sadaka ya chakula. Kumbuka sadaka ya chumba cha kupumzikia. Kumbuka moyo wake. Akaona joto limeingia kwenye mwili wa mtoto, akatoka nje, akazunguka huku akimweleza Mungu, akimweleza Mungu. Akarudi tena ndani, kajifungia, kajilaza tena mara ya pili akimwita Bwana. Toto kapiga chafya mara 7. Muujiza wa pili, kujibu sadaka zake mbili. Nachosema, Bwana hawezi kula sadaka zako, hawezi kula sadaka zako bure. Lazima atakubariki, lazima atakubariki, lazima atakubariki, lazima atanyesha mvua ya baraka juu ya maisha yako. Mtu mmoja aseme amina. Nasema mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme tena amina. Halagi sadaka za mtu kabisa huyu Mungu halagi. Labda ujumbe huu ulikuwa unasubiriwa ili uanze kupokea malipo ya sadaka zako, maana Mungu pia hakupi wakati huelewi kinachofanyika. Kwa hiyo pokea malipo ya sadaka zako kwa kofi ya kumshangilia Mungu aliye mwaminifu. Baraka ziko, baraka za kupata kibali kwa Mungu katika maisha yako kutokana na sadaka zako. Ni kweli kwamba ukipata kibali cha Mungu katika maisha yako, wewe mwanamke au mwanaume, utakuwa umeula sana. Hujanielewa? Nimesema ukipata kibali kwa Mungu, Mungu akakwambia mwanamke, kuanzia sasa nimekukubali na kibali changu kiko juu yako, utakuwa umeula sana. Mungu akikwambia mwanafunzi, kuanzia muda huu umepata kibali kwangu, na kuambia mwanafunzi utakuwa umeula. Inawezekana wewe utakuwa Mheshimiwa Majaliwa wa kesho. Inawezekana wewe utakuwa Mheshimiwa Daktari Samia wa kesho. Inawezekana utakuwa bonge la mfanyabiashara wa kesho. Wanapohesabu matajiri wa East Africa au Afrika, inawezekana mwanamke au mwanaume utakuwa miongoni mwao kwa sababu umepata kibali cha Bwana. Hebu weka mkono wako kifuani mwako. Kibali chako ni kila kitu katika maisha yangu. Kibali chako ni afya yangu. Kibali chako ni utajiri wangu.
Kibali chako ni kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu chema, kila kitu kizuri. Piga makofi kwa Bwana. Nimebahatika kusoma Mwanzo 39 mstari wa 2 hadi 3 juu ya kijana ambaye amepata kibali cha Bwana. Mistari hiyo inasema hivi: Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake Yusufu. Sema amina. Kwa ukifanya biashara ukiwa na kibali cha Bwana, wow. Ukisoma ukiwa na kibali cha Bwana, Ace Division 1, unatoboa tu. Sema amina. Biblia inathibitisha jinsi sadaka bora inavyofungua milango ya baraka kwa mwamini. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, tunasoma habari ya babu Isaka na mzaliwa wake wa kwanza Esau. Babu Isaka akutoa baraka za kwa mtoto wake hadi amepewa chakula kitamu au sadaka bora iliyotokana na mawindo ya kijana wake Esau. Nataka nikwambie, hivi ndivyo alivyo Baba yetu wa mbinguni. Anataka sadaka bora kutoka kwa watoto wake ili aweze kuachilia baraka zake juu yao. Inawezekana ulikuwa unatoa sadaka. Unajua wengine wanakuja kwenye kapu la sadaka, amechambua chambua, amechambua chambua, alafu anabakiza shilingi 1000, alafu jinsi anavyotoa ni kama anatupia tu kwenye kapu la sadaka. Sadaka lazima iandaliwe. Mshunami ameandaa sadaka zake. Mshunami alikalia kikao na mume wake juu ya sadaka za kumpa mtumishi wa Bwana Elisha. Lazima ukalie kikao maandalizi ya sadaka unazozileta nyumbani mwa Bwana Jumapili. Usimtupie, usimpe mabaki. Panga kikao vizuri, halafu lete vizuri. Saa nyingine umeweka bahasha nzuri, halafu unaleta kwa adabu. Usitupie kama vile unampa huyu mchungaji Lutengano. Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Mtu mmoja kule nilikokuwepo akanibania kwenye kona mjini, akasema mimi sitoagi fungu la 10, nimtajirishe mwanaume mwenzangu, nimtajirishe mwanaume mwenzangu. Hakuna, siwezi kufanya mambo kama hayo mnayoyafundisha. Alijua fungu la 10 anapoleta mimi ndio nakula, na kwa chuki zake binafsi juu yangu hakutaka kuleta fungu la 10 kanisani. Humpelekei mchungaji fungu la 10. Tunatekeleza neno la Mungu, tunatekeleza maagizo ya kimungu. Tekeleza maagizo ya kimungu kwa furaha, kwa heshima, kwa nidhamu. Ni kwa hasara yako usipotoa sadaka iliyo bora, ni kwa hasara yako usipotoa fungu la 10. Sema amina. Sema e Mungu nisaidie, nipone, nisiingie kwenye kundi la yule mwanaume ambaye hakujua anafanya nini. Na wewe ambaye ulikuwa hujui unafanya nini, anza kufanya vizuri sasa kwa jina la Bwana. Hello.
Guse mwenzako, mwambie umesikia. Anaweza akapitwa. Mwambie umesikia. Tunamtumikia Bwana. Na yule mwanamke hakuwa anamtumikia Elisha. Alivyogundua ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, ni mtumishi wa Bwana mwaminifu, aliamua kufanya alichofanya akishirikiana na mume wake. Fanya kitu kwa Bwana. Sadaka bora huleta baraka katika maisha yako. Na by the way, tukitazama, turuke habari ya Mshunami, nimemzungumzia sana. Yampata baraka tumbo lake la uzazi kufunguliwa, yampata baraka ya mtoto wake kufufuliwa baada ya kufa. Iko kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 37. Lakini twende kwenye kitabu cha Mwanzo, na naomba msomaji tusome pamoja kitabu cha Mwanzo. Tunasoma habari za Habili hapa katika Mwanzo 4:1 mpaka 7. Habili alipata kibali kwa Bwana baada ya kutoa sadaka bora kwa Mungu wake. Na wewe leo utapata kibali kwa Bwana ukianza kutoa kwa uaminifu na kwa upendo na kwa furaha. Mwanzo 4 mstari wa kwanza mpaka 7. Tusome pamoja
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo 4 sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7.
mpaka 7. Ndio.
Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe,
naye akapata mimba,
naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Ndipo akaongeza akampata ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Habili kazi yake ilikuwa mchunga, mfugaji, mchunga kondoo.
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Kaini alikuwa mkulima.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Habili akaleta sadaka wazao wa wanyama wake, lakini kuna neno walionona, very selective, amewachagua walio bora.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Biblia inasema Bwana akamtakabali, yani akamkubali Habili na sadaka zake.
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Lakini Kaini kachukua hovyo hovyo tu, mradi amepeleka kwa Bwana. Biblia inasema Bwana hakumtakabali huyu jamaa.
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Jamaa kuona kwamba mdogo wake kapata kibali, akakasirika, uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini,
Sikiliza, Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
kwa nini una ghadhabu? Kijana, kwa nini una ghadhabu? Aha.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso wako umekunjamana kiasi hiki?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Kama ukitenda vyema hautapata kibali. Nisikilize mwana Maranatha, kama ukitenda vyema hautapata kibali kutoka juu. Kama ukifanya vizuri hautapata kibali kutoka juu. Maana tuna Mungu asiye na upendeleo, tuna Mungu asiye na ubaguzi, tuna Mungu mwenye macho ya kuona. Anakuona toka ukitoka nyumbani, anakuona, anakuona, anakuona. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi karibuni tulikuwa na kambi la mkoa la vijana. Mnenaji ametoka Iringa, alinimaliza, akazungumza, akasema angalia watu wanavyofanya maandalizi ya vyakula vyao. Akauliza kilo ya nyama ni shilingi ngapi? Akasema ni shilingi 10,000. Wakajibu hivyo. Akasema vipi unapotaka kula nyama wewe na mke wako na familia yako, unaandaa 5,000 Jibu, unaandaa 10,000, maana ukienda dukani hupati. Kwa hiyo unafanya maandalizi. Kama umeamua Jumatatu ni nyama, unaanza kufanya maandalizi Jumapili. Kama umesema ni Alhamisi, unaanza Jumatatu maandalizi mpaka Alhamisi, uende dukani kwenye bucha la nyama au uende dukani kwenye bucha la kitimoto, ama ni uchaguzi wako hivyo. Akasema lazima uandae. Vipi habari ya kwenda kanisani? Habari ya kwenda kanisani, washirika wa Kristo tulio wengi hatufanyi maandalizi. Unaangalia kilichobaki, unaangalia kilichosalia, hicho hicho ndio unapeleka kwa Bwana. Bwana anataka maandalizi, anataka Bwana maandalizi, kwamba umetenga fungu lako la 10, kwamba umetenga sadaka kuheshimu madhabahu, halafu upeleke kwa adabu. Kama unapo, yani watu wanaheshimu bucha kuliko madhabahu ya Bwana. Bucha ni chakula cha unakula unamaliza, unakwenda kule msalani, lakini sadaka yako uliiandaa ukapeleka kwa heshima mbele za Mungu, huachilia baraka zako, huachilia baraka zako, huachilia baraka zako. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unampelekea Bwana, sio mchungaji. Sema amina, amina, amina. Hivi naeleweka? Wazee wa kanisa mnanielewa? Wachungaji mnanielewa? Kweli? Hebu mpigieni Bwana makofi kama mnanielewa. Habili akapata kibali. Anapiga makofi. Piga makofi mengi. Ndivyo itakavyokuwa kwa sadaka zako unazozitoa kwa unyenyekevu kwa Bwana. Simameni kwa miguu yenu. Nataka niombe. Nataka niombe. Kuhitimisha ujumbe niingie sehemu ya pili. Inua mkono wako juu. Na nitaomba tukisema pamoja. Sema, e Bwana, nimejua kwa kina faida ya sadaka bora, kwamba hufungua baraka, huachilia uponyaji, hufufua uchumi, hurekebisha afya, huleta matokeo bora katika maisha ya mwamini. E Bwana, nachukua fundisho hili kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha ya uzao wangu. E Bwana, tangu sasa nitajiandaa kama Mshunami alivyojiandaa. Nitafanya vikao, ndipo nije madhabahuni mwako na sadaka bora, maana sio kwa hasara, lakini ni kwa faida yangu. Sante kwa ujumbe huu, na upokea na kufanyia kazi kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Sema amen. Pigie makofi mengi Bwana wetu.